Yes kabisa, olete ni tuda zingine simbo nyikani mzonga na kupeleza mzee wa vyele kabisa, handsome boy na matunzo, msula ya masemene, sura ya soka, sura ya mapenzi bwana. Wanaopenda nicheke kwa dharau, nimewachekea kidogo hapo. Wale wanasema mimi Dazen nakupenda sana. Mimi nakwambia wewe na unanipenda. Mimi nakupenda sana zaidi ya unavyonipenda, kwa sababu mimi bwana sikupingi wewe shabiki yangu na unisikie sehemu hii. Naomba subscribe, comment na kulike, maana ukilike na kwa vyede na comment na kwa vyede. Mimi ndo mzee wa vyede bwana. Huwezi kusikia vyede sehemu yoyote na ukisikia uje kaiga huyo. Mimi hapa Dazen ndo mzee wa vyede kabisa, uleta Simba unyigane. Bwana Konde Boy aacha makubwa sana mtaani na kuacha gumzo kubwa. Na pia bwana, usichokijua Konde Boy anadaiwa. Mimi ni umbea tu, mimi si mbea bwana. Nakwambia Konde Boy anadaiwa. Anadaiwa nini Konde Boy? Baada ya Konde Boy kutangaza kwamba ataibatika stika yetu yoyote katika bajaji yake. Ataibandika stika mtu yoyote kwenye bajaji yake, anampa shilingi 500,000. Ataibandika stika ya mtu yoyote katika bajaji yake ya Hamisa Mobetto. Ataibandika stika mtu yoyote kwenye bajaji yake ya Hamisa Mobetto, na rudia, ataibandika stika mtu yoyote kwenye bajaji yake ya Hamisa Mobetto, anampa shilingi 500,000 hapo hapo atapomuona, ikiwa lodi, ikiwa wapi, ikiwa wapi. Hapo acha gumzo, maana watu wengi kudadeki wamesema ila 500,000 sio ndogo, wamebadilika mestika. Oya we, mtaani ukipita Mobetto katapakaa kila pande, kwa sababu Konde Boy amesema anatoa 500,000, usifanye masiara. Watu wanaotaka mtonyo, watu wanataka mpunga. Na pia watu wamesema kabisa, oya Konde Boy, sisi wanao kabisa, wanao konki kabisa, wanao master, sisi tunataka 500,000 zako hizo ambazo umeahidi. Mestika kama yote ipo kwenye mabajaji yetu, tunasubiri mitonyo yetu. Kwa hiyo njoo Buguruni, njoo Tandika, njoo Manzese. Maanangu wanangu Manzese wametishia, wametisha kabisa. Wameandika stika mabajaji 5 6 ameshaziona mimi. Wanangu wa Magomeni kama wawili nishawaona wanangu wamebandika stika ya mlembo kabisa Mobetto. Sasa wewe Konde Boy ambao umeahidi waandaa kama milioni kadhaa hivi ya kupitia wanao kabisa ambao umeahidi kwamba wakibandika stika ya Mobetto wanapata shilingi 500,000 ya Kitanzania kabisa. 500,000 ambayo wewe umeahidi ambayo haipingi kabisa. Mimi nakuelewa wewe shabiki yangu ambaye unasikia sehemu hii. Na wewe kama bajaji yako mwanangu, bandika stika ya Mobetto. Hiyo 500,000 uhakika unaipata kabisa kwa Konde Boy. Unachotambua kabisa kati ya Konde Boy na Mobetto, Konde Boy bwana ni BFF wa Mobetto na nani Mobetto ni BFF wa Konde Boy. Yaani hawa wanafanya kazi. Usichokitambua kabisa, hawa wanafanya kazi. Lakini licha ya kazi, Harmonize avutiwa na muonekano mzuri kabisa wa Hamisa Mobetto. Yes, nakujuza leo kwamba Harmonize baada ya kuwa mtu na mfanyakazi wake avutiwa na muonekano kabisa wa Hamisa Mobetto. Lakini unatambua kabisa Hamisa Mobetto ni msanii na ni mke wa Diamond Platnumz. Yaani tuseme ni awala wa Diamond Platnumz. Yaani anazungumza Kiswahili fasaha kabisa, maana akisema mke maana tayari kamuoa, hakumuoa jamani, alizaa naye. Kwa hiyo alikuwa awala wa Diamond Platnumz. Na tukimzungumzia Konde Boy alikuwa kijana wa Diamond Platnumz. Kwa hapa kama maajabu ya paka kumla tembo. Si unajua paka kumla tembo ndio hii hapo, unasikia paka kamla tembo ndio hii. Kwa hapa anaonekana Konde Boy ni kama paka alafu anataka kumla tembo ambaye ni Hamisa Mobetto. Yaani kitu ambacho hakiwezekani, lakini ndio inatakiwa iwe hivyo. Sasa sijua Konde Boy anailazimisha vipi. Na kuangalia Mobetto bwana ana penzi lake kubwa kabisa, na penzi fulani analisifia, yuko shanta shanta le mafuta mengi, penzi ambayo hajakulipata Hamisa Mobetto. Amesema amelipata kwa mchizi bwana. Mimi simtaji jina na ngwani mwake kwenye kapu, ila nikuonyeshe, nikwambie tu umbea ulikopoa sasa hivi kwamba Konde Boy ametangaza kwamba bajaji zote ambazo zitakuwa zina picha ya Mobetto, basi siku hiyo hiyo unapata shilingi 500,000 yako. Hivyo afanya gumzo sana huku mtaani, na mtaani mastika ametapakaa, lakini machizi boti wameona sio stika peke yake. Nyuma ya matisheti manga ile meusi kabisa kijanja kabisa wamebandika picha ya Mobetto akiwa kajibinua fulani hivi. Nadhani ukiangalia kwenye picha hapo utaona kwamba washikaji wameamua kubandika mastika ya kutosha kwenye mashati yao, ili Konde Boy hata kwenye gari anamuona Mobetto yupo kwenye t-shirt za wana kabisa. Na yeye Konde Boy bwana amebandika stika kabisa ya Ya Mobetto bwana. Ya amebandika stika ya Mobetto mgongoni mwake na kuashiria kwamba anampenda kweli, na nyuma kaandika BFF wa Konde Boy, BFF, afu kuna picha pale ya Hamisa Mobetto. Yes kabisa. Mimi napenda kwanza kusikia ombea kama huu, maana ombea wewe unaniwasha kabisa na nikuletea wewe msikilizaji wangu hapo unanipenda unanisikiliza. Unasema mimi simwachi Dozen peke yake. Dozen Keef Simba Nyikani, mzee wa kungana kupeleza, mzee wa biad, mzee wa swaga kabisa. Siwezi kumwacha na mimi nasemaje? Mimi siwezi kuacha wewe shabiki yangu kae bila ombea, lazima kuletea ombea mbea mwenzangu. Eti tunasema si ombea. Wewe ni mbea kama mbea mimi tu. Okay. Kwa hiyo msanii ambaye anaitwa Konde Boy, Konde kwenye logo yake kabisa Konde Music, ambaye yupo wasanii tofauti tofauti, kina Ibra, kina nani, kina Kili ambao tayari wengine wamejitoa toa. Yes, Konde Music pale wamejitoa wengi sana. Kwa hiyo yeye ameahidi kitu kama hicho ambacho kwa Watanzania. Okay, tunaomba kaka yetu ambao umechoahidi uwatimizie wajibu wa vijana wetu, maana vijana wana hasira, wameshatumia pesa yao kwa ajili ya kubandika stika ya wametumia pesa zao kwa ajili ya kubandika stika hizo, kwa wanatarajia na wao wapate mafanikio katika hiyo kitu walichokifanya. Kwa hiyo umeahidi pia vijana wamekuonyesha vile uzalendo, pia na wewe unabidi ulichokiahidi ukitimize baba. Okay, ukiangalia mshikaji hapo nyuma ameandika BFF wa Harmonize, ndivyo BFF wa Harmonize pale kwa picha ya Hamisa Mobetto akakajibinua fulani amevaa kivazi cheusi na kitu kizuri sana. Yeye ameonyesha uzalendo kabisa. Na ukiangalia t-shirt hii ambayo amevaa mshikaji kafanana na Konde Boy kabisa, yani kafanana naye Konde Boy kabisa. Na kuna mshikaji naye ana trend sana, amefanana na sura yake na Konde Boy. Ukimwangalia Diamond Platnumz alikuwa naye akiwa hapo ghetto hivi, kama anacheza muziki fulani afu yani kama ana dance fulani hivi, Diamond Platnumz alikuwa naye mshikaji fulani kafanana na Konde Boy, ana mbavu mbavu kidogo kama Konde Boy na ana bodyguard zake, naona ana trend sana mitandaoni huko akiwa ana bodyguard zake kama Harmonize mwenyewe kabisa. Yes kabisa, yeye ana trend hapo, anakuambia anapiga mtonyo mrefu sana kwa sababu ya muonekano kufanana na Konde Boy. Yes. Kwa ukimwangalia hapo hapo kavaa t-shirt ya Hamisa Mobetto na pia kuna picha ya Hamisa Mobetto hapo kwenye shati, afu kaandika BFF wa Konde Boy. Okay. Ni kitu kizuri pia kwa sababu ameonyesha uzalendo pia jamaa na kitano yake, kwa sababu wewe umeahidi bwana, jamaa kaona sio kwenye bajaji tu, hata t-shirt yangu pia na kuandika wewe ambaye Hamisa Mobetto ambaye mpenzi wa Harmonize ambaye mtarajiwa. Oya, mimi sinasema Daza nikasema mpenzi wa Harmonize Hamisa Mobetto. No, mimi nimeongea ombea tu hapo. Sijui litatokea nini huko mbele. Okay, Daza Kinsimba nyikani msongara wa puliza mzee wa vyade kabisa, mzee alright. Mimi nasemaje? Mimi nakupenda sana mashabiki yangu mbona nasikiza sehemu hii, kwa sababu bila wewe mimi hamna chochote kinachoendelea. Nitasema nitakuwa boya kabisa, nitakuwa sieleweki. Watanzania watasema Daza ni bwana una shabiki hata mmoja afu unaongea jingoji sana bwana. Basi mimi naomba usubscribe, comment na kulike na channel kupenda kabisa Relax TV, kwa sababu ukilike inakuwa video, ukicomment inakuwa video, ukifanya chochote hapo kwa channel yangu inakuwa video sana. Naomba comment kwa wingi na useme Daza mimi comment yangu hayo, tubadilishe nini, tuweke nini, tuweke sawa nini, ili mambo yote yaweze kuwa video kabisa. Mimi nakupenda sana washabiki, nisemaje? Siku njema, nakupenda sana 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 zaidi unavyonipenda wewe.